Amen.
Kwa majina yangu, kabla sijaingia katika ujumbe wa siku ya leo, kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Yusufu na mwinjilisti ninayepatikana katika kanisa la TAG lililopo pale Sokosela kwa pale chini.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa mahali hapa, kwa maana ya kwamba kumekuwa na ushirikiano pamoja nasi kuanzia siku ya kwanza tulipokuja mahali hapa, mlitupokea na mkaweza kusikia kile ambacho tulikileta kwenu.
Amen.
Lakini leo tena imempendeza Mungu sisi kuweza kuwepo mahali hapa leo kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu katikati ya masikioni mwenu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwenda kusoma maandiko ambayo yatatuelekeza katika ujumbe wetu wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo na sura ya 6 na mstari kuanzia wa 5.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, kwa maana naghairi ya kwamba nimemfanya. Nitasoma mstari wa 11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake mwenyewe, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Ndiyo. Amen.
Nitasoma mstari wa 17. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, na haribu kila chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo duniani, kisiwepo katika dunia hii, na vyote vitakufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ujumbe wangu, mtu wa Mungu, ninakuletea siku leo ni ujumbe ambao ukisoma katika enzi ya Nuhu, katika enzi ya Sodoma na Gomora, Biblia inasema ya kwamba wakati wa Sodoma na Gomora dunia ilikuwa imeharibika, dunia ilikuwa imejaa dhuluma, watu walimwasi Bwana, upendo wa kumpenda Mungu watu ulikuwa ndani yao. Mungu ikafika mahali akasema, nitaghairi kwa maana nimemuumba mwanadamu.
Amen. Katika jina la Yesu. Amen.
Mwanadamu aliacha njia zake kumpata Mungu, akafuata miungu mingine, akaacha kumtumikia Mungu aliyemuumba. Mungu anasema ya kwamba ataiharibu dunia kwa maana watu wamejawa dhuluma na kila mawazo wanayowaza moyoni mwao yamekuwa tu mabaya siku zote.
Amen.
Mungu anasema nitaghairi kwa maana nimemfanya mwanadamu duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu ulioko mahali hapa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora ni kwa sababu ya maasi yaliyokuwa yameendelea katika enzi ya Sodoma na Gomora.
Amen.
Mungu akasema, nitamfutilia mwanadamu na kila kilichopo duniani nitakifutilia, kwa maana wanadamu wameacha njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na kufuata miungu mingine.
Amen.
Sema nitamfuta mwanadamu duniani, na maana kila akiangalia moyo wa mwanadamu anakuta moyoni mwake anawaza mabaya, anawaza kudhulumu, anawaza uzinzi, anawaza pombe. Mungu akasema nitamfuta mwanadamu duniani, kwa maana anaacha kuniwaza mimi na kuwaza vitu vingine.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakueleza mtu wa lefti ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mawazo tunayowaza ni mabaya, kila namna tunazowaza mioyoni mwetu ni mbaya. Tunawaza dhuluma, tunawaza ufisadi, tunawaza ulevi, tunawaza uasherati, tunawaza uzinzi. Mungu akaghairi kwa maana amefanya mwanadamu. Enzi ya Nuhu aliangamiza dunia kwa sababu watu walimwacha Bwana, watu waliacha kumtumikia Mungu na wakaanza kutumikia miungu mingine, wakaanza kutumikia anasa. Mungu akaangamiza dunia. Enzi ya Sodoma na Gomora, Nuhu pekee yake ndiye akapata neema machoni pa Bwana, akawa salama, lakini wengine wote waliangamia.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi ni kama Nuhu ya siku nimesimama.
Amen.
Nuhu alipokuwa anatengeneza safina, watu walikuwa wanamuona Nuhu kama chizi, watu walikuwa wanamcheka Nuhu. Nuhu akimuona hakuna maji, hakuna bwawa, hakuna nini, lakini anatengeneza safina, watu wanamuona kama kachanganyikiwa.
Amen.
Pengine hata leo unatuona sisi tumechanganyikiwa, pengine hata leo unatuona ya kwamba tumepotea, lakini nataka nikueleze jioni ya leo, nataka nikueleze mchana wa leo ya kwamba Mungu anataka urekebishe njia zako, anataka uache dhambi, anataka uache ulevi, anataka uache uzinzi.
Amen. Amen.
Maana Mungu hafurahishwi na dhambi unazotenda.
Amen.
Na dhambi inaua, dhambi ni mzigo mzito katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Dhambi inafupisha maisha ya mwanadamu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hafurahishwi na dhambi. Mungu hafurahishwi na Matendo tunayotenda. Na ndio maana mchana wa leo anasema ya kwamba ewe kijana, ewe mama, ewe baba, ewe bibi, acha dhambi, maana dhambi inateketeza, maana dhambi inaua, na mtu wa dhambi hawezi kuingia mbinguni.
Amen.
Kuingia mbinguni lazima uache dhambi, lazima uache uzinzi, lazima uache ulevi, acha kuvuta bangi kijana, acha kuvuta sigara kijana, acha kunywa pombe, maana
Amen.